Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakualika kwenye maombi. Karibisha ndugu yako kwenye maombi. Mkaribishe rafiki yako kwenye maombi. Maombi ya ukombozi wa nafsi kwenye akili, ubongo na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya ukombozi wa akili, ufahamu na ubongo. Haleluya. Mkaribishe ndugu yako tukakomboe nafsi ya ubongo, ufahamu na akili. Haleluya. Imeandikwa, ingawa tunaenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo, kilichoinuka kinyume na elimu ya Mungu, tukiteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu. Yeyote aliyofungwa akili tunafungua kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyeibiwa akili, aliyebadilishiwa akili, tunazifungua kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Tumejua kwamba nafsi yako kuna kipengele cha ubongo, akili na ufahamu na mawazo. Haleluya. Akili yako ikiibiwa au ikifungwa, unakuwa unawaza mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi leo tunaingia kwenye maombi ya ukombozi. Haleluya. Haleluya. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Baba nikiomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisafishe Baba nilipokosea. Ninaomba unisamehe Baba. Naomba unisamehe Mfalme. Naomba unisamehe Yesu Kristo nilipokosea. Nilipozini Baba, naomba unisamehe. Nilipoiba naomba unisamehe. Niliposema uongo Baba, naomba unisamehe. Nilipotumia mawazo mabaya nikatenda mabaya kwa dhambi Baba, nisamehe. Nisamehe Yesu Kristo. Nilipobuni uongo nikasingizia, Mungu wangu nisamehe. Nilipofanya fitina kwa ndugu Baba nisamehe. Nilipofanya fitina kwa marafiki zangu naomba nisamehe. Nilipofanya fitina kwenye biashara na ofisi Baba nisamehe. Nilipotunga mawazo ya fitina Baba nisamehe. Nilipotunga uongo Baba nisamehe. Nilipozini naomba nisamehe. Nilipofanya uasherati Bwana nisamehe. Nilipoiba Baba nisamehe. Nilipoabudu sanamu nisamehe. Nilipochonganisha watu Baba nisamehe. Yesu naomba rehema. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Niliposhiriki uganga Baba nisamehe. Nilipokwenda kuloga Baba nisamehe. Yesu nisamehe. Mwingi wa rehema ni wewe Baba. Ninaomba unisafishe Yesu. Naomba unitakase Yesu. Naomba unisamehe Baba. Ninaomba unisamehe Yesu Kristo. Ninatubu kwa ajili ya ubongo wangu. Ninatubu kwa ajili ya akili yangu. Shika ubongo wako, tubia. Ninatubu kwa ajili ya ubongo wangu. Natubu kwa ajili ya kichwa changu. Natubu kwa ajili ya ubongo wangu. Natubu kwa ajili ya akili zangu. Natubu kwa ajili ya fahamu zangu. Ninatubu Yesu Kristo. Ninatubu Baba. Ninatubu Mfalme Yesu Kristo. Naita damu ya utakaso ikatakase ubongo. Naita damu ya utakaso ikatakase ubongo. Naita damu ya utakaso ikatakase fahamu, ikatakase akili, ikatakase maarifa yangu. Naita damu ya mwana kondoo ikatakase mawazo. Raba kapasite. Naita damu ya mwana kondoo inatakasa ubongo, inatakasa akili, inatakasa mawazo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso. Natakasa akili, natakasa ubongo, natakasa vitu vya ndani, natakasa mtu wangu wa ndani, natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikasafishe akili, ikasafishe nafsi yangu iliyochafuliwa na matatizo, iliyochafuliwa na dhambi, iliyochafuliwa Baba. Naita utakaso, naita damu ya utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Naita damu ya utakaso, naita damu ya mwana kondoo ikatakase akili, ikatakase fahamu, ikatakase maarifa, ikatakase ubongo wangu. Damu ya mwana kondoo kapaseke barababa. Ita damu ya mwana kondoo hapo ulipo. Mwambie Yesu akurehemu. Mwambie Yesu akusafishe. Mwambie Yesu akutakase. Mwambie Yesu atakase akili zako, akatakase mawazo yako, akasafishe akili zako na ubongo. Mwambie Yesu akutakase.
La baba seti ya rababa lako sheke mrabasa ya tarababa raka baba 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 linsaka yantekepa jeke mrabasa yantakapa liko borububusa kaparababa lisaka takapapapa rako sheke mrabasa yata laka barababa baba lako seke mrababa liko sheke mrabasata laka papa sete. Naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso, damu ya mwana kondoo inakwenda kinyume na majini yaliyokamata ufahamu. Inaangoa majini kwenye ufahamu, naangoa majini kwenye ufahamu, naangoa mapepo, naangusha mawazo ya kichawi, naangusha mawazo mabaya, naangusha mawazo ya kichawi kwenye akili zangu na ufahamu, naangoa mapepo yaliyotuma kunikengeusha, na vunja vunja laana za kichawi, ninang'oa, ninang'oa, nakomboa akili, nakomboa ubongo, nakomboa ubongo uliofungwa na wachawi, uliofungwa na waganga, uliofungwa na mapepo. Ninakomboa akili, nakomboa fahamu, nakomboa ufahamu, nakomboa fahamu, nakomboa mawazo kwa jina la Yesu Kristo. Nakomboa mawazo na ufata ubongo uliofungwa na wachawi, uliofungwa kwenye kilinge, na ufata ubongo uliofungwa kwenye kilinge, na ufata ubongo uliofungwa kuzimu, na ufata ubongo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Nafata ubongo, nafata akili, nafata akili, naifata nafsi, naifata nafsi kwenye kilinge, naifata nafsi kwenye madhabahu za giza, naifata akili, naifata ubongo, ninafata ubongo, ninarejesha, narejesha, narejesha kwa damu ya mwana kondoo, narejesha mawazo ya mafanikio, narejesha mawazo ya chanya, narejesha mawazo chanya, narejesha mawazo ya kumtumainia Bwana, narejesha ubongo, narejesha akili, narejesha mafanikio, narejesha nafsi, narejesha nyota, narejesha akili, narejesha, narejesha, narejesha kwa damu ya mwana kondoo. Kama kuna mtu wako ameibiwa akili, ni zezeta, ni chizi, muite, muite, ita ubongo wake kapaseke barababa. Kama kuna mweu hapo amekuzunguka, rejesha akili zake. Kama unawaza mabaya, unasikia kuwaza mabaya moyoni mwako, kwenye akili zako, hebu shika kichwa chako, sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, narejesha akili zangu kwa damu ya Yesu, narejesha akili zangu kwa damu ya Yesu, narejesha uwezo wangu, narejesha uwezo. Mimi nina afya, nimepata matatizo ya afya ya akili, naondoa yale majini yanayonichanganya, yanayonichanganya akili mpaka nimechanganyikiwa, nimekuwa kama mwenda wazimu. Naondoa majini, naondoa mapepo, naondoa majini, naondoa mapepo, naondoa majini, naondoa mapepo kwa damu ya mwana kondoo, naondoa majini, naondoa mapepo, naondoa majini, nafungua akili, nafungua akili, nafungua uwezo, nafungua ubongo, nafungua akili zilizofungwa na wachawi, zilizofungwa na waganga, nafungua akili zangu, nafungua akili za watoto wanaoona maruerue ubaoni, wanaona maruerue ubaoni hawastawi. Leo nafungua akili zao, nafungua akili zao, nafungua uwezo wao, nafungua fahamu kwa damu ya Yesu Kristo, nafungua fahamu, nafungua uweza, nafungua akili, nafungua ubongo uliofungwa na mizimu, nafungua, nafungua, nafungua ubongo, nafungua akili, nafungua ubongo, funguka ubongo, funguka akili, funguka mawazo, funguka, funguka kichwa, funguka ubongo, funguka rakapasetete. Nafungua mawazo sheke mrabasate kasa kapapabarabasate lako paseketarababa liko saka mababababa rako paseketarababa. Nafungua akili zako, nafungua mawazo yako, nafungua ustawi wako, nafungua nafsi yako, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua akili za familia, nafungua akili za ukoo, nafungua akili za watoto wangu, nafungua akili, nafungua uweza, nafungua maarifa, nafungua maarifa, nafungua utimamu, nafungua fahamu kwa damu ya Yesu. Kapaseke barababa la mama baba baba sheke barabasate zaka barabasati yale bababa sheke barabasata. Natuma damu ya Yesu Kristo ikakomboe uweza, natuma damu ya Yesu Kristo ikakomboe akili, natuma damu ya Yesu ikakomboe akili, natuma damu ya Yesu Kristo na kwenda kwa yule mganga aliyefunga akili zako, aliyefunga ufahamu wako, aliyefunga nyota yako. Yule mganga nampasua pasua, yule mganga namfyeka kwa jina la Yesu Kristo, namsambaratisha yule mganga, namfyeka yule mganga, fyeka yule mchawi, na fyeka mshirikina aliyekufunga akili, na mfyeka yule mchawi, na mfyeka yule mchawi, na mpasua yule mchawi aliyekufunga akili zako, aliyekufunga ufahamu. Unawaza kuloga, unawaza kuvuta bangi tu, unawaza ulevi au mwazi Bwana. Leo nakufyeka mchawi uliyemfunga akili yule kaka, umemfunga akili yule mama, umemfunga akili yule kijana, umemfunga akili yule binti. Anawaza uzinzi, anawaza bangi, anawaza Leo namfungua akili zake, narejesha akili zake, narejesha akili zake, narejesha akili zake. Awazi ndoa, anawaza kuchepuka. Leo nakomboa akili zake kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unawaza uganga, na kurejesha kwa Yesu, na kurejesha kwa Yesu, na kufungua akili, na kufungua akili, na kufungua akili. Unawaza mabaya, unawaza sanamu, unawaza ushirikina, unawaza kuiba. Leo na kufungua akili, na kufungua akili, na kufungua. Unamwaza Bwana kuanzia leo, unamwaza Bwana kuanzia leo, unamwaza Yesu na kufungua akili zako, na kufungua ufahamu wako, na kufungua kwenye nguvu za giza, nafungua ubongo wako kwenye nguvu za giza, nafungua ufahamu wako, nafungua maarifa yako, nafungua ufahamu wako kwenye nguvu za giza, na kufungua kwenye madhabahu, na kufungua kwenye madhabahu, na kufungua kwenye kilinge, na kufungua kwenye nguvu za giza, naitoa akili zako kwenye kaburi, nazifuata akili zako kwenye shimo, nazifuata akili zako kwenye kaburi, nafuata ubongo wako kwenye shimo, na kufungua kwenye shimo, na kutoa kwenye shimo. Ubongo wako nautoa kwenye shimo, na utoa kwenye kaburi, na utoa kwenye mafundo. Ubongo wako nautoa kwenye mafundo, jina lako nalitoa kwenye mafundo, jina lako nalitoa kwenye kaburi kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua, umefungua kwenye chumba cha giza, akili zako zimefungwa kwenye chumba cha giza. Leo nakufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua, nafungua akili za watoto, nafungua akili za wanafunzi, nafungua akili za ndoa, nafungua akili za familia, nafungua akili za shuleni, nafungua akili za maisha, nafungua akili, nafungua akili, nafungua mawazo mabaya, nafungua na kutoa mawazo mabaya, na yatoa mawazo mabaya, na yatoa mawazo mabaya. Funguka akili, funguka akili, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, na kufungua kwenye shimo, na kufungua kwenye kaburi, na kufungua kwenye madhabahu ya giza, na kufungua kwa mganga, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa jina la Yesu. Kapaseke papa sheke marabasata lama babasate la baba baba sheke para baba baba zakati kamara baba lako sheke maraba. Omba hapo ulipo, omba, omba, omba. Fungua ubongo wako, fungua akili hapo ulipo, fungua akili, fungua mawazo chanya, fungua mawazo chanya. Wamekuibia mawazo, rejesha, rejesha. Wamekuibia mawazo, rejesha. Wamekukamata ubongo, rejesha, rejesha kwa damu ya Yesu, rejesha kwa jina Yesu. Kapaseke parababa. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta ili kuhubiri maskini habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana kubalika, wafungwa kufunguliwa kwao. Nasema nafungua, wafungua, fungua wafungwa, nafungua walio mateka, wametekwa kwenye uzinzi, wametekwa kwenye bangi, wanawaza mapepo, wanawaza kichawi. Leo nawafungua akili, nafungua akili zao, fungua akili zenu, na kufungua akili, na kufungua akili, ukawaze mema, ukawaze mema, ukawaze chanya, ukawaze mema, ukawaze kufanikiwa. Usiwaze bangi tena, usiwaze madawa ya kulevya tena, usiwaze uasherati tena, usiwaze uzinzi tena, usiwaze faraki tena, usiwaze uchawi tena, usiwaze mapepo tena, usiwaze kuloga tena, na kutenganisha, na kutenganisha na nguvu za giza, na kuhamisha na mawazo yako, na yahamisha, na yakuhamishia kwenye nuru, na kuhamishia kwenye nuru kwa jina la Yesu Kristo. Raka papa sete baba sheke mrabasata laka papa seke parababa sheke mrabasata rababa, na kufungua kwenye shimo, na kufungua kwenye kaburi, na kufungua kwenye shimo, na kufungua kwenye kaburi, na kufungua kwenye shimo kwa damu ya mwana kondoo. Funguka akili, funguka akili, funguka ubongo. Wamekutupia roho ya uchizi, leo naing'oa roho ya uchizi, na ng'oa roho ya wewe, na ng'oa, na ng'oa roho ya kipepo, na ng'oa roho ya bangi, na ng'oa roho ya madawa ya kulevya, na ng'oa roho ya uchizi, na ng'oa roho ya ujalalani, na ng'oa hiyo roho, na ng'oa ile pepo, na ng'oa hilo jini nalokufanya uchizike, nalokufanya uwe mweu. Hilo pepo naling'oa, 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 na kurejeshea akili, na kurejeshea ufahamu, na kurejeshea ubongo, na kurejeshea maarifa kwa damu ya Yesu. Narejesha, narejesha. Imeandikwa, lakini watu wangu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamekuwa mawindo, hapana aokoaye, wote wamekuwa mateka, hapana asemaye rudisha. Nami nasema narudisha akili, narudisha akili zako, narudisha akili zako chanya, narudisha akili zako, narudisha mawazo yako chanya, na kurudishia mawazo kwa damu ya mwana kondoo, na kurudishia akili, na kurudishia ufahamu, na kurudishia ufahamu kwa damu ya Yesu Kristo. Raka pasetete, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu hapo ulipo. Shaka barabasate raka mrabasata rababa, na kurejeshea akili zako, na kurejeshea akili zako, na kurejeshea akili zako kwa damu ya mwana kondoo, na kurejeshea akili zako kwa damu ya Yesu, na kurejeshea akili, na kurejeshea ubongo, na kurejeshea akili kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua akili, nafungua mawazo, nafungua mawazo.